70% ya mifuko mingi iliyokuwa inaletwa hapa ilikuwa inatoka nje ya plastiki. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza ajira nje badala ya kutengeneza ajira hapa. Lakini Tanzania tuna mifuko ya aina nyingi. Tuna kiwanda chetu pale Mufindi cha karatasi. Tuna vitu kama hivi ambapo mama zetu na dada zetu wanatengeneza. Sasa nitoe wito kwetu sisi Watanzania wote, watu wasilazimishwe kwamba lazima kuna mifuko fulani ya kutumia, kwa sababu inawezekana katika kuzuia huku mifuko ya plastiki watu wengine wakajitokeza kutaka kutengeneza fedha chini ya mifuko hii ya katazo hii. Mnaweza mkashangaa yakaagizwa mamifuko mengi kutoka nje yakaja yakaletwa hapa, wakati mifuko iliyopo hapa tukiamua sisi Watanzania tutafanikiwa. Ukitaka kwenda sokoni sio lazima uende ukasubiri mifuko kule, nenda na kikapu chako kama hiki. Utakuwa umemuunga mkono Mtanzania aliyetengeneza kikapu hiki. Utatumia leo kununua samaki na kesho na kesho kutwa, kwa sababu hakiozi. Ukiamua kumfunga kamba uende naye wewe mwenyewe. Mnanielewa? Lakini ndugu zangu, nataka niwaeleze ili muelewe, ili kusudi zuio hili lisije likawa chanzo la kuwatengenezea watu wengine pesa. Hiyo marufuku hii niliyoitoa kuanzia tarehe 26 mwezi wa 4 ilichelewa kutekelezwa. Waziri Mkuu akaandika tena barua, ilikuwa tarehe 1 nafikiri mwezi wa 7, akasema akae na wadau wa mifuko, pakawepo na siasa nyingi. Alikaa na wadau, mifuko ya plastiki ilikuwa mwisho isionekane tarehe 1 mwezi wa 7 2007. Halikuwezekana, siasa zimekuwa nyingi nyingi. Ni kwa sababu saa nyingine hili linatumiwa na baadhi ya watu, lakini ndio maana nasema ninawapongeza sana Watanzania, lakini nampongeza makamu wa rais, nampongeza waziri mkuu, nampongeza waziri, katibu mkuu na watendaji wa NEMC kwa jinsi walivyosimamia hii sheria, pamoja na kwamba wamechelewa. Saa nyingine kawia ufike. Ninawashukuru kwamba wameitikia agizo langu. Wangeendelea kuchelewa, sifahamu ningeamua nini. Ninawapongeza sana wananchi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wote maeneo mbalimbali, kwa sababu sasa nchi yetu itakuwa salama. Baada ya miaka kadhaa nchi yetu itakuwa salama. Lakini wito wangu kwa wananchi wa Tanzania pamoja na ninyi majirani zangu, msilazimishwe mifuko kununua. Wewe ukiweza kumfunga mzigo wako kwenye gazeti, funga. Kubwa unapokwenda, kama umekumbuka unakwenda kununua samaki, kwa nini usikumbuke kubeba? Mbona umekumbuka kubeba fedha? Mbona umekumbuka kwamba kuna samaki anahitajika na kwenda kununua? Kwa nini usikumbuke kutoka na mfuko wako nyumbani? Kumbuka kwenda na mfuko wako. Umekumbuka kwenda kununua nyama, kwa nini usikumbuke kuondoka na mfuko, hata kama ni ndoo? Si nenda ukabebe nayo, si ni nyama yako. Kesho nenda na ndoo tena, kesho kutwa nenda na ndoo, ni wewe mwenyewe. Ukitaka chukua kitambaa kishone vizuri vizuri, tumia hiyo. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wa ndani, watengeneze mifuko ya bei nafuu kwa wananchi. Wasitumie nafasi hii kama njia ya kuwakomoa wananchi. Watengeneze mifuko kwanza. Hii mifuko itatengeneza ajira ya Watanzania.
Kwa sababu mtu unaweza ukatajirika tu kwa kutengeneza mifuko, lakini isiwe mifuko ya gharama kubwa. Lengo la serikali si kuwakomoa wananchi, ni kuwasaidia Watanzania waweze kufaidika na rasilimali zao.
Sawa baba.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa ujumla leo nimefurahi, nimefika hapa. Samaki wangu yuko wapi? Asije akawa amepotea. Mwambie samaki yangu bana, hapa wajanja bana, mimi mnajua hapa.
Anasikia baba analeta.
Nataka samaki wangu awepo. Samaki wangu bana. Haya, kamlete, yuko wapi bana? Mlete humu na wewe usiende moja kwa moja, mimi nasubiri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawapongeza sana. Hii ni kitu kizuri kwa faida ya Watanzania. Nchi nyingi zimefanya hivyo. Nchi jirani tu ya Rwanda ilishapiga marufuku mifuko ya plastiki kwa muda mrefu. Na mimi ninafikiri sisi tukiamua tutaweza, ili tulinde mazingira yetu, tulinde rasilimali zetu na tuendelee kuchapa kazi. Ndio tayari ameshawekwa huyo. Basi hapa sawa sasa. Mfuko biashara ni mashindano. Ndio maana nimesema ukiweza mbebe huyo samaki kwenye ndoo. Ni kama mimi nimembeba wapi? Kwenye kapu langu, na ninaenda naye kumla. Sawa jamani? Wavuvi oye! Feri oye! Wafanyabiashara oye! Nani amefunga hapa na mimi nimnunulie samaki? Hawa samaki wote bei gani? Haya, hawa wote watatu bei gani? Wewe nifanizie 200,000 alafu mchemshe hapa wakati wa kufuturu hapa hapa.